Wanasema hujafa hujaumbika, kumaanisha kuwa yeyote anaweza kujipata na ulemavu na changamoto zake huwa nyingi. Lakini tafakari changamoto za kukataliwa katika ndoa, hasa kwa wanawake walemavu, na jinsi gani wanaweza kutambua mapenzi ya dhati. Katika makala maalum hii leo tunayaangazia maisha ya Flora Oluoch, mwanamke mlemavu aliyejipata kukataliwa na sasa jinsi alivyo miaka 5 baadaye, jinsi maisha yake yalivyobadilika na heshima aliyopata sasa katika jamii.
Hakuna mtu yeyote angewatenganisha. Pengine ndizo fikra zilizowazwa.
Ni taarifa inayokumbukwa na baadhi kuhusu mwanamke mmoja mlemavu aliyevamia na kusimamisha harusi hii,
Apopa thanks a lot kaka itimona arus oriw kapok achopo.
akidai bwana harusi alikuwa mumewe na ambaye alikuwa amewatelekeza yeye na mwanawe mmoja. Taarifa ya Agnes Flora Oluoch, mchuuzi hapa Nairobi na mlemavu. Hiyo ilikuwa miaka 5 iliyopita na tunampata hapa nje jijini akiwa angali mchuuzi akijitafutia riziki ya kujikimu kimaisha yeye na mwanawe. Flora nilipofika nyumbani kwake alinieleza masaibu ya ndoa aliyokumbana nayo yaliyomlazimu kutenda lisilobudi, yaani kutaka kuiharibu harusi ya bwana huyo, mumewe wa miaka 7 ambaye anadai alimwacha punde tu baada ya kupata kazi nzuri.
Ikafika wakati alikuwa amepata mshahara, huyu jamaa akapotea. Wakati nilienda kumfuata Murang'a, ndio mama yake akaniuliza, wewe na hii na vile uko tangu lini ushaisaidia kijana yangu ama kumbebea maji kumpelekea bathroom? Umeshawahi fanya hivyo? Nikamweleza mama, imagine mimi nilizaliwa hivi, hata kijana yako akinioa nilikuwa hivi, si accident ama nini. Kwa hivyo from the beginning angejua niko hivi. Kanambia sasa kijana yangu anaoa msichana mwingine, nataka msichana mwenye atakuwa ananisaidia, sikutaki wewe.
Ni hapa alipobaini kuwa alikuwa ameshaachwa.
Kijana yangu akaniuliza, mam, kwa nini tunateseka hivi? Na kama ni mimi nakuletea hii shida hivi, kwa nini nisikufe ili hii shida ikutokee? Nikamwambia hapana, hatutakufa, Mungu atatusaidia.
Na vile Mungu haachi mja wake, ameweza kujikimu yeye na mwanawe, na baraka tele alizopata zimewacha wengi vinywa wazi. Hali nyumbani mwake ni ya ufahari. Katika mtaa anaoishi, hii ni nyumba yake alionunua. Anamiliki magari mawili, biashara kadhaa mjini zinazomkimu. Hajakosa namna za kumsomesha mwanawe ambaye sasa amemaliza darasa la 8, lakini bado ni mchuuzi akijitafutia cha ziada.
Kuna kijana mwenye aliona hiyo maneno kwa TV wakati ilikuwa ililetwa kwa TV kwa hiyo harusi. Sasa hapo yeye ndiye aliniintroduce kwa sports. Within a month alikuwa amenitengenezea trip na nikaenda Spain, nikapata allowance kidogo yenye iliniinua kidogo. Nikajaribu kutengeneza maisha yangu nini, kujaribu jaribu. Then later nilipata trip kama 3 zenye zilinisaidia sana. Nikaenda Barcelona.
Maisha yake akimwendea, anasema wenzake wengi walemavu hupitia changamoto chungu nzima, hasa katika masuala ya mapenzi, na ni lazima uwe makini.
Hao wanaume huchukua advantage kwetu. Kwanza kama una pesa atakuchukulia advantage kabisa. Hiyo pesa ikiisha ataenda. Yeye huwa hata labda ako na bibi pahali ameficha, anajifanya yeye ni wako, ni pesa anataka. Kwa sababu nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa kwa sports. Mwanaume mwenye alikuwa anasema ni bwanake, walikuwa wanakaa na yeye, alikuja akamdanganya, akamwambia waweke joint account. Kuweka joint account ikakuwa sasa huyu msichana mahari ilikuwa inapelekwa kwao. Wakienda nyumbani, huyu jamaa alinyonga huyu msichana kwa gari. Akajua hii pesa si nitabaki nayo. Na wakati hiyo hiyo ya kumaliza msichana, sikakuwa msichana anapelekwa mochari. Yeye alirudi Nairobi kuuza vitu za msichana, na msichana alikuwa ametoka trip.
Ni maoni ya wengi akina dada walemavu tuliokutana nao kama Jane. Japo yeye amefaulu kuolewa na mume ambaye wameishi vyema, wengi wamebaki kutapeliwa. Na anasema ni moja tu ya shida zinazowakumba wanawake katika hali hizi. Kutafuta ajira ni changamoto kuu pia.
Wengi yani wanachukulianga disabled as if it's beggars. Unaona, hata akikuona hataki kujua ni nini Imefanya nini? Imekupeleka pale. Ukienda kuuliza kazi unaambiwa hakuna. Hata kama ulikuwa umeona pengine ni notice, ulikuwa notice umesoma pahali, unaambiwa hiyo kazi ilipatiwanwa na hakuna.
Na sio kwamba walizaliwa na ulemavu bali waliupata. Wengi kama Flora kufuatia ugonjwa wa kupooza. Ama Jane alikuwa na saratani kwenye mguu na kulazimika mguu kukatwa, ikimaanisha kuwa iwapo hujafa basi hujaumbika. Ulemavu unaweza kumpata yoyote, na hapo ndipo kibarua kuweza kukubali hali yako mpya.
Everybody anakuanga na wiki. Hata saa hii kwa hivyo kuna pahali kwenye kuna kusumbua. Saa hii yetu ni venye inaonekana, hata saa hata inabidi tuseme ni walking style yetu. Pengine wewe uumu na pahali lakini unatumianga tembe. Pengine kuna pahali mwili inakusumbua. Sasa mimi naonanga hii maisha yenyewe, kitu ya kwanza ndio uweze kufanya nini? Kuendelea na maisha yako, kitu ya kwanza ujikubali, kwa sababu usipojikubali hata wenye mnaishi nao hata kuona wewe kama ni mtu.
Inadhihirika basi kuna haja kubwa wanaoishi na ulemavu, hasa ule unaotokana na ugonjwa ama ajali, kupatiwa ushauri na saha ili wasife moyo kuwa wana tofauti na wengine katika jamii. Agnes Penda, KTN leo Jumamosi, katika makala maalum.